Vile vile Gen Z hata wao wanafaa waheshimu askari wetu.
Correct.
Wewe unaona askari ako na silaha vizuri sana. Like the other day I saw a lady ana attack askari live kwa kamera eti anataka kupigana na yeye. Surely hata kama tuko na uchungu, kuna wenye wameuawa, we should respect men in uniform.
Nani Oria?
Shindwe. Shindwe sasa.
Order, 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 order.
Albert aliuawa na kila mtu alisikia machungu na hakuna mtu anasapoti mauaji, lakini tuliona baba ya Albert ashaongea na president, wamemake peace.
Wewe order. Viga.
He is in peace with the president. Sasa maandamano ingine ilikuwa ya nini?
It's not.
Tulikuwa tunaandamana sababu ya Albert. Akapigiwa simu na rais, yeye mwenyewe akaambiwa pole na 2 million, akapokea. Akapokea justice. Na unaona vijana tena kwa barabara. So what were you going to do there? Tafadhali tunawaomba vijana.
Order, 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 order,
Tunaomba vijana msitumike na wanasiasa vibaya.
order. Mzee wewe.
The other day we have seen two groups in town. Kuna hii ya Marungu na hii ingine. Wewe unaenda eti unavamia kijana mwenzako, kile unaandamania haijulikani.
Order.
Mtu hata akikuuliza why are you kwa street, hauna answer.
Order. Songa.
Tumesema Ojwang walimake peace na serikali. Tuliona Gladys Wanga kwa huyu mzee. Tukaona rais ametumana na pole na mzee akatangaza. So Ojwang haji tena. You should be reasonable.
Order, songa. Sasa na cham.
You are stupid.
Throw away.
People should not be stupid.
Order wewe bwana.
Rais President Ruto. President Ruto is barely 3 years in the office. And so far he has done a lot. Hao watu wa opposition wakaache kutumia vijana vibaya.
Order, Ong'ondo Were, order.
Wanatumia vijana vibaya eti ndio serikali ya Ruto ionekane iko vibaya.
Order.
Kuna manjundasi kwa serikali ya Ruto. And it is high time Ruto achunguze vizuri our flash wote out. Because we cannot have betrayers in the government. Those who are pretending they are together with the president and they are betraying him.
Bwana.
Kitu ya mwisho, naona ile grupu ingine inaelekea kwetu Meru kesho. Nataka niwaambie hivi hapa. Mukienda Meru, muheshimu Deputy President of Kenya Kithure Kindiki. Yes, yes.
Order! Order! Order!
Mujaribu kutukana Kindiki Meru.
Wewe order hapo, order, order.
Don't try to insult Kindiki kwa kaunti yake Meru.
Order.
Yes.
Order.
Msijaribu. Na wa Meru nawaambia hivi, hiyo grupu inakuja kesho Meru, wakijaribu kutukana Kindiki.
Wewe order. Bwana unapiga kelele order.
Hiyo sitamalizia. Mkienda Meru, muheshimu rais na muheshimu Kithure Kindiki. He is the sitting president, deputy president of Kenya right now. Mumemtukana kila mahali, msijaribu kwenda Meru mtukane Kindiki. Wewe Gachagua, Gachagua, Kindiki alikutoa na amekalia kiti. Wewe umheshimu. Na nyinyi wa Meru msikuje kudanganywa huko. Ulizeni Gachagua, 2 years he was in the office, aliwaletea nini? Saa hii anakuja kuwa enjoy. Alisema eti Ruto anapeleka vijana wao jeshi, polisi, na yeye alipokuwa deputy president 2 years, yeye alipeleka wangapi kutoka Meru? Wa Meru msikuwe enjoyed. Supporteni serikali ya Kithure Kindiki na William Samoei Ruto.
Hiyo kodi.
That is what I'm saying.
You are safe. You are safe.
Na sisi tuko kwa serikali ndani ndani.
Ndani, ndani. You are safe. You are safe. Well protected.
Na niseme hivi tena.
Order.
There is no recycling of leaders in Meru County and in every corner of this country. Yes. Kama leader alikuwa na kiti akashindwa na kazi, we are not going to bring him back.
Order. Sergeant at arms.
Enda uambie bibi yako hivyo, kwenda wewe.
Anaongelesha Wameru si hao.